Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wakati tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwaombe wafanya biashara wakubwa na wadogo kuwafanyia tahfifu wananchi katika bidhaa, kwani mwezi unaokuja mbele yetu ni mwezi wa kuchuma thawabu na sio mwezi wa kuchuma fedha au faida katika biashara. Hivyo ni wajibu wa jamii kufanyiana wema, kuoneana huruma na kusaidiana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali kwa upande wake imejitahidi kuhakikisha bidhaa za vyakula zinakuwepo nchini na zinaingia kwa wakati, sambamba na kufuatilia na kusimamia bei elekezi zilizotolewa na serikali ili kuwasaidia wananchi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile kama nilivyosema, tukiwa tumo ndani ya mwaka wa uchaguzi, na sote ni mashahidi kwamba amani katika nchi hii hutetereka kipindi cha uchaguzi. Niwaombe ndugu zetu wote na hususan wanasiasa, waandishi wa habari, viongozi wa dini, tuhakikishe kwamba kwa pamoja sote tunahubiri juu ya swala la amani, kuidumisha katika nchi yetu ili tuweze kufanya maendeleo katika nchi yetu. Waliotangulia wamezungumza kwamba bila ya amani hakuna lolote ambalo litawezekana. Si maendeleo tu, bali hata ibada zinashindikana panapokosekana amani. Hivyo tuna wajibu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu haiwi sababu ya kupoteza amani yetu tuliyokuwa nayo.
Pana hikma na triki hapa hufanya watu. Kuna kabila letu huko kubwa sana, hii ni tabia yao. Nimekusamehe lakini sitasahau. Hiyo ni jahilia. Kusamehe kihivyo ni upumbavu. Atakavyo Mwenyezi Mungu, wa antafu wa tasfahu, ukisamehe futa yaliyopita, isirudi tena. Nimekusamehe tu, lakini juzi vile ulivyonifanya, juzi vile ulivyoniambia, juzi hiyo hukusamehe wewe, untia kiraka tu na kinaweza kupasuka. Kwa hivi ndugu zangu, ni mada kubwa sana, mada ya kuzungumza amani kwa sharia na kwa mikikito ya Kiislamu. Dakika 20 ni tembe sana, tukaweza kuchagua kitakachofaa kwa sasa, angalau ile painkiller, angalau la taghdab. Nabii Muhammad yasema walkadhimina alghaidh, watu wenye kuzuia hasira zao. Kikwetu kudhihirisha hasira ndio ushujaa, ndio kifua.
Na mnakifanya wakati ambapo hamkifanyi kwenye miezi mingine. Sisi watu Waislamu kinapungua sana kiwango cha ukarimu nje ya mwezi wa Ramadhani. Nje ya mwezi wa Ramadhani watu wengi tunapata sifa ya ubakhili kidogo. Kuna mwingine mwaka mzima hajatoa chochote kumsaidia yeyote basi, lakini Ramadhani ikiingia anatamani anunue japo kifuko cha tende fulani aelekee nacho msikitini akampe mtu, kwa sababu ni mwezi wa baraka, mwezi wa ukarimu. Nataka nizungumze na ndugu zangu tunaowafutarisha watu.
Kuna jambo jema sana la kuwafuturisha wafungaji ambalo amelizungumzia mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimfutarisha mfungaji na wewe namna ambavyo Mola kafurahi, atakupa malipo sawa sawa na yale aliyompa huyu mfungaji unayemfutarisha. Na
Katika Suratu Muhammad aya ya mwisho, wanalinganiwa hawa watoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wanafanya ubakhili, anafanya ubakhili anabakia na ubakhili wake, Mungu anabakia kwa tajiri. Na wale waliokuwa wamepewa hawataki kutoa, Mungu atabadilisha wapewe maskini, alafu wao hawatakuwa mfano wao. Mwisho wa aya. Kwa hiyo tunawaeleza wanaofanya biashara, uwezo wanaokuwa wanapewa ni Mungu mtoaji, asipotoa kuwawezesha wenzi wao, hii itakuwa balaa. Na ndani ya Qur'ani kuna vitu na hadithi za Mtume kwamba kuna kitu kinaitwa zaka. Hii zaka lazima utoe. Alafu kuna kitu kinafuatia kinaitwa zakatu alfitri. Na hiyo vile vile hii faradha Rasulullah zakata alfitri tu'matun lilmasakin, na kama hadithi ilivyoshaletewa na mie indication hapa kwamba nimalize.
Juma Burhani Muhammad ambaye huyu ni mkurugenzi ZEA, naye amefanya kazi kubwa sana. Namuomba mkurugenzi Yusuf Majid Nasor aende pale juu, na anaambiwa huyo ni mwakilishi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.